Mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, naamini upo vizuri kabisa, na kuomba ubonyeze neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa za kimichezo kitaifa na kimataifa. Leo napenda tujue timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2021-22. Je, kwenye mitandao ya kijamii zinafanya vizuri na pia zinafuatiliwa na mashabiki zao? Tunaanza na klabu ya Ruvu Shooting Football Club. Hawa wanajitambulisha kwa majina mengi ya hamasa. Tunawatambulisha kama Ruvu Shooting FC. Hawana muda mrefu tangu waingie kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, na bila shaka wanahitaji utambulisho wa ukurasa wao wafikie wengi. Lakini licha ya kuwa sio wa muda mrefu katika platform hiyo, mpaka sasa wanafuatiliwa na wafuasi 2742. Na klabu nyingine ni KMC. Kutoka katika viunga vya manispaa ya Kinondoni tunakutana na KMC maarufu kama Kino Boys. Wamefanikiwa kupata wafuasi wengi kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini bado kuna watu wengi wanavutiwa na uchezaji wa klabu hiyo. Wao kwa sasa wanafuatiliwa na watu 161,000. Lakini klabu nyingine ni Kagera Sugar FC au maarufu kama Wanankulukumbi. Ndio jina lao la utani, lakini wanafahamika kama Kagera Sugar FC. Wapo katika kipindi cha kujenga ufalme wao kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, na sisi hatuwezi kuacha peke yao. Kagera mpaka sasa wanafuatiliwa na watu 72,500. Lakini klabu nyingine Tanzania Prisons Sport Club kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, kuna hawa maarufu wa Jerajela Tanzania Prison. Wakati mitandao ya kijamii ina nguvu, wao mpaka sasa wanafuatiliwa na watu 43,400. Na klabu nyingine Polisi Tanzania Football Club. Salamu ziwafikie wenyeji na wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro. Salamu ziwafikie maafande wa jeshi la polisi. Wao katika Instagram wanafuatiliwa mpaka sasa na watu 66,100. Na tunaenda mpaka katika klabu ya Mbeya City. Wao Mbeya City wanapatikana pale jijini Mbeya. Hapo hakuna maswali mengi kuhusu uwepo na mafanikio yao. Instagram wao wanafuatiliwa na wafuasi 113,000. Na klabu nyingine ni Mtibwa Sugar Football Club kutoka katika mashamba ya miwa huko Manungu Turiani mkoani Morogoro. Hii ndiyo fahari ya watoto wa Moro, Mtibwa Sugar. Wao wanafuatiliwa na wafuasi 201,000. Lakini tunarejea pia mpaka katika jiji la Mbeya. Tunaenda kwa kuta wageni katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Mbeya Kwanza Football Club. Jiji la Mbeya limewapokea, Tanzania imewakubali. Karibu Mbeya Kwanza FC kwenye ligi. Inashika nafasi ya 4 kwenye ubora wao. Licha ya ugeni katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wao wana wafuasi 34,700. Lakini klabu nyingine Biashara United. Sifa mojawapo ya jeshi ni kuwa na idadi kubwa ya wanajeshi. Wanajeshi ukiwazungumzia maarufu kama wanajeshi wa mpakani ndio awa Biashara United. Msimu huu wanashiriki kombe la shirikisho kimataifa. Wao wana wafuasi 92,400. Lakini klabu nyingine ni Namungo FC Football Club. Fahari ya wanakusini mwa Tanzania kwa sasa ni Namungo FC. Idadi ya wakazi wa mkoa wa Lindi, Mtwara na hata Ruvuma ni kubwa sana. Wao wana wafuasi 145,000. Klabu nyingine ni Geita Gold. Hawa ni wageni katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mila zetu wa Tanzania, mgeni akifika nyumbani basi tunawakaribisha na kumkarimu. Karibuni Ligi Kuu Tanzania Bara, Geita Gold FC. Sasa wao pia licha ya ugeni wao Ligi Kuu Tanzania Bara, wana wafuasi 32,700. Moja kwa moja tunaelekea mpaka pale jijini Tanga. Tunakutana na Coastal Union Football Club. Ukizungumzia mpira wa Tanzania ukapata nafasi ya kuita Tanga, umetaja Coastal Union maarufu kama Wagosi wa Kaya. Wana historia kubwa kwenye soka la Tanzania. Wao wana wafuasi 100,600. Lakini tunarejea moja kwa moja mpaka katikati ya nchi ya Tanzania. Hawa ni wakulima wa zabibu, Dodoma Jiji FC. Wanaendelea vyema ndani ya uwanja na ukuaji wao ni mzuri nje ya uwanja. Sasa wanakwenda kutafuta ukubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa wana wafuasi katika mtandao wa Instagram, wana wafuasi 555,500. Lakini klabu nyingine ni Azam Football Club, ikiwa ni klabu ya tatu Tanzania kwa kuwa na idadi ya wafuasi kwenye mtandao wa Instagram, wakitambulika kama wanalambalamba. Wao wana wafuasi 870,000. Lakini tukiachana na wanalambalamba, Tunaenda moja kwa moja kwa wananchi. Bila shaka umeweza kujua hawa ni kina nani. Nazungumzia Young Africans. Wao wanajiita timu ya wananchi, ni moja ya klabu yenye mashabiki wengi Tanzania, Afrika na dunia, wakiwa pia wanatumia mtandao wa kijamii vizuri. Kwenye mtandao wa Instagram, Yanga wana wafuasi 1,500,000. Lakini pia kuna mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2020-21, hawa ni Simba Sports Club. Ndio klabu inaongoza Afrika Mashariki na Kati kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Wao kwenye mtandao wa Instagram ni kama nyumbani kwao vile, maana mpaka sasa wana wafuasi 2,900,000. Mtazamaji wa J19 TV na mwanamichezo mwenzangu, bila shaka kuna kitu tumepata. Nadhani ni jambo kubwa sana, maana soka la Tanzania linakuwa kwa kasi sana. Ni vizuri kila shabiki basi afuatilie timu yake na kuongezea wafuasi katika mitandao ya kijamii, yani namaanisha followers. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, endelea kutazama J19 TV, lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe kwa wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Karibu.